Wase, Kasongo ametufanyia ile kitu pale msitu.
Mtu kama huyo apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini.
Sahii mbogi ni one leg movement.
Pita police station, kula yako moja ya mguu, endea pesa ya walemavu, rudi kwa nyumba, keti kama mwenyekiti. Si uko na wheelchair? The economy is doing wonderfully. It is sawa.
President William Ruto has now issued a controversial shoot to incapacitate order. Now, in his first public remarks since Kenya erupted in widespread unrest earlier this week, Ruto ordered police to shoot protesters in the leg if they vandalized businesses. The move has triggered fresh outrage, with many accusing the president of militarizing civil unrest.
Ruto jana ameongea tu ati watu wapigwe One Leggeh. Within 30 seconds watu walikuwa wamepigwa One Leggeh ni watu milioni 1. Yaani kwa dakika kidogo Ruto sasa tengenezewa maandamano ya viwele tulu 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 tulu, kidogo tena wa wheelchair, ati bado tu hao wanakuja tu. Walai bwana, nyinyi maGen Z mungekuwa kitambo, wazungu wanatusumbua. Wazungu wangeenda kitambo.
Risasi ya mguu, tembea kama umepigwa risasi kwa mguu eh.
As we continue to inject William Ruto using One Leg Challenge, here are some viral speeches of leaders and Kenyans saying enough is enough to Ruto's regime.
I can tell you, Raila Odinga brings nothing to the table. The Kambas were behind him, they have left. The Kisiis were behind him, they have left. The Luhyas have left. The Maasais have left. The Luo nation is divided in the middle. Even if they are together, we'll beat them 70 plus 1. Okay? If Raila decides to run, Ruto will be number 4 in the election. So there's no problem. Either way, we are okay. Yeah? It's one time. So don't be worried at all, at all, at all. The people of Kenya have made decisions. Those decisions are finalized and nothing will change. And we have said, even if you kill people, even if you jail them, 70% of Kenyans don't want you back. In the unfortunate event you kill so many, the maximum probably you can kill is 5%. Still 65% will vote you out. So there is no escape route. None whatsoever.
Honorable Speaker, as a responsible government, you cannot tell us to wait for you to face you in 2027 and you are killing us today. Albert Ojwang is in the ground. He will not be able to meet William Ruto in 2027. So if we stopped, all of us, if all of us agreed, all of us should agree, all of us should agree.
Senator Sifuna, Senator Sifuna, You are now contravening standing order 121.
Honorable Speaker, please don't stop me. Now the Speaker himself is interrupting me.
Standing order 121. I gave a ruling, I gave you guidance. I gave you guidance. You know you cannot do elections in the Senate. We don't do elections in the Senate. So avoid mentioning names of state officers. I warned you. I cautioned you. That is the first caution again, understanding on the 121.
Very well, Honorable Speaker.
And you know the consequences, of course.
Very, very well, Honorable Speaker. Very well, Honorable Speaker. What I'm saying is this. All of us must agree that if decisions are being made democratically at an election, can we guarantee that all of us get to that election? Because you can't tell me to wait for you at the ballot and then you don't, you make sure I don't get there. Is Albert Ojwang supposed to vote from the grave? There's no such polling station. So when you talk about a state officer standing up and saying you can shoot people as if people don't die from gunshot wounds. Honorable Speaker, we saw Rex Masai, the young man who was killed during the protest, was shot in the leg. So how can you tell people to shoot people in the leg as if those injuries are sustainable injuries? So, Honorable Speaker, we want to make it very clear that as a country, we have totally lost our way. And we will not have a conversation with someone telling us to wait for 2027 when he's not giving us a chance to get to 2027. He has become an existential threat for this country, and he must go as soon as possible. I thank you.
Chukua kijana yako peleka Todonyang. Ama uzae afike inji yangu umpeleke huko Todonyang. And I'm saying this without any fear of anything. Ragat, eh? Chukua kijana yako leo, peleka Kiganjo ama peleka APS ama peleka wapi. After amemaliza, chukua yeye peleka Todonyang. As simple as that. OCPD at River, zaa wako. Chukua peleka. Deputy OCS Chumvi. Zaa wako. Chukua peleka Todonyang. Enda ufrustrate yeye huko. Nyinyi watu sijui kama vichwa zenu ni mzuri ama ni mbaya. But you came across a guy who his heart knows where it is. I am a man on a vision. Niliona siku ingine time ya kampeni watu wengine wakilia juu ya magari. Oh, usiue watoto yangu. Usifanyie watoto yangu nini? Addressing to the former President Uhuru Kenyatta. And he didn't touch you. He was not even concerned about that. Today now, you are killing us late, left and center. And the last person you want to kill and eliminate is Hiram Kimathi. What have I done to you to deserve death? Let me ask you when I'm alive. What have I done to you? So my simple response to you, zaeni watoto yenu, watu weni outside the country, kujeni muwapeleke Todonyang. They can survive there so well. So to everybody who will be listening to me this morning, I have made a decision and I'm not going back. If you think you can intimidate me,
Kitu cha kwanza, comrades, mko hapa, mnanisikia? Tusikubali mwanasiasa yeyote mjinga wa Kasongo asimame hapa atuambie upumbavu. Ni sawa? Na akisimama hapa, wacha sisi tulitahiri, wacha vita itembee, na hatuogopi. Mimi ni Mijikenda, hapa niko Central, lakini Kenya ni moja. Samani kidogo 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 kidogo. Unajua, nataka kuambia kitu moja, kwa nini niko na uchungu hivi. Mwaka jana mwezi wa 6 tarehe 25, vijana pale Nairobi tuliingia bunge, walinipiga risasi 8. Yes, umeshtuka? Naweza kutolea nguo, mimi I don't give a fuck about anything, eh. Naweza toa nguo hapa muone. Walinipiga risasi 8, lakini kwa sababu ya Mungu alisema sijamaliza kazi yangu hapa duniani. Mungu alisema siwezi kufa kama sijaona Kasongo ameenda gerezani.
Ruto chapa kazi hivyo mpaka 2032. Na raundi pia tumepata upinzani strong. Rigathi Gachagua, asante sana, unafanya kazi mzuri. Weka William Samoei Ruto busy mpaka 2032. Si ati one term, no. William Samoei Ruto ako hapo, nataka hapo mpaka 2032. Upende ujue kutoka leo. Na for the first time Rigathi Gachagua unao unafanya kazi mzuri na kusupport juu umeweka serikali busy na wewe ni position si ati Ruto one time, hapana, weka hapo mpaka Yesu arudi. Ruto ni 10. Ruto alisema wapigwe One Leggeh. President William Samoei Ruto alisema vizuri, ukienda maandamano uibe kitu ya mtu upigwe One Leggeh. Wa One Leggeh. Na mimi kwa moja kama wana wa pia na support wapigwe One Leggeh. Kwa nini na support wapigwe? Opposition timu ya Rigathi Gachagua na Kalonzo Walisema vizuri, wenye wanapanga goons kwenda maandamano ni serikali. Ati serikali ndio ipanga goons kwenda kuiba, ati wale sio Gen Z. Tukakubali ukweli venye wale jamaa wanaiba nayo, sidhani kama inaweza kuwa Gen Z. Na wakasema opposition wakasema ati wale ni jumpers, ni wakora, ni magunzi. Ruto akasema hapana, hao ni maGen Z, wakakataa. Ruto sio mtu mjinga. Ruto akakuja akapima akili yao. Ruto juzi Ruto amesema ati wapigwe miguu. Nyinyi ni sana sana wa Gen Z, maGen Z na watu wa Mount Kenya na opposition, nyinyi ni wajinga, mtumie akili yenu kabisa. Usatuambia vizuri ati huyu mwenye anaanza maandamano sio mtu wenyu, na tena huyu mtu huyu mwizi mwenye president amesema pigwe mguu yake One Leggeh, tena unamtetea tena asipigwe miguu, which means kumbe ni wewe, si ni yeye, ni wewe, ni Gen Z. Watu sio wajinga. Ruto naye anarudia, Ruto naye anarudia. Hizi vitu yenye inafanyika sio mara ya kwanza kufanyika Kenya. 2007 nina tu kuona tuko tu 2013 nina tu kuona situko, tukakuja tena tukaibiwa 2022 tuko tu, hatujakufa tuko, which means wale wetu walikuwa na kufanga zile zilikuwa ni ndizi, si watu. So saa hii ati watu wameenda maandamano wamekufa, hiyo nayo ukweli ni mbaya. Oh, sasa tusapoti tutoke tuende maandamano ati Ruto one term, Ruto one term yenyu. Sasa tuende wakati yetu, wale wakuwa watu walikuwa ni mang'ombe, walikuwa na kufanga, wanaenda kuchinjwa na wakulwe. Watu si wajinga. Kenya iko sawa na maGen Z, mungekuja kitambo, mungetusaidia. Saa hii naye rika yenye itakuja mbele yetu, ati hii sijui hii maGen Z wakuje baka sijui ni alfa hizo zote, na nakwambia hiyo nchi yenye itakuja mbele yetu ndio hii imeanza hii. Yani ukua ati wewe uko nayo muda ndio tu Soweto ati sina niko na njaa puru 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 mpaka Karen anatoa kwa unanipea mnipei. Ndio hii wameanza saa hii. So Martha Karua, Martha Karua, asante sana, na ulifanya kazi mzuri na ulituambia ukweli ati mulienda hadi mukakula kiapo ati Mjaluo hata wai ongoza hii Kenya milele na milele. Kuongea na mdomo yako ni sawa, hatujakataa, lakini sisi pia tumekubali hatuwezi, na venye hatuwezi hivyo, oh, mlitukataa juzi 2022 mkapigia Yesu Kristo ambaye tunahubiri pamoja saa hii ambaye ni satai. Unajua kwa Kiluhya tunasemaga vitu vichenjanga. Mungu wao imechange, imekuwa saitani, na sisi ndio sasa tunajua uzuri wa huo Mungu. Na mtu wa Mount Kenya yani alijua tu hii Kenya ni yake. Ati hii Kenya ya mtu wa Mount Kenya anaweza fanya kitu yoyote yenye anafanya nini anataka. Ati sasa nasikia ati pesa inalala Homa Bay. Imekuwaje Jaluo ameshika pesa inalala Ubeaje? Opiyo Wandayi.
Kaa hapo. Mbali. Sika pesa na kitu yote. Na hata sisi tunaweka mpaka na mawe. Pesa zote zinasanywa mbio mpaka Homa Bay. Sasa kuna mchezo. Na William Samoei Ruto, usiamini mtu yote, amini Raila Amolo Odinga peke yake. Hata hii, hata sword toa pia Raila. Chukua kila kitu pia Raila, akae nayo. Aje mbona kuja usiku wa hizo vitu. Yaani watu wameona tu Ruto usiku kwa bahati mbaya tu atione tu Ruto ndio Ruto anapita. Bwana aje muone za piga Ruto maeko mbaya. So Ruto naye anafanya kazi na wameungana na Raila Amolo Odinga. Na Raila simami. Na 2027 wewe ukipigia ukidhani Ruto ataenda nyumbani, hapana, atarudia hata yeye. Wacha tuteseke pamoja, wacha tu tuweke vitu sawa. Uhuru si amekuwa kwa serikali miaka 10, Kibaki miaka 10. Tusidanganyane hapa. Kwa serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta na serikali ya William Samoei Ruto, gani maisha iko juu? Serikali ya Uhuru tumenunua unga mpaka 250. Ya Ruto hajafika bado. Ongeza vitu Ruto bado. Mafuta ilikuwa juu kwa serikali ya Uhuru Muigai Kenyatta. Mbona hakuwa anaenda maandamano? Mbona hakuwa anaenda maandamano? Wajaluo wameuliwa Kisumu, wakapelekwa wakazikwa. Sasa hiyo ni mandisi, waongei hati yao tap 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 maandamano. Bwana siasa bado. Na watu wasipimane, watu wasipimane hapa Kenya, watu wasipimane. Hakuna mtu mjinga Kenya. Na msituambie wakati wenyu ati ukabila ilikuwa ni mzuri, na wakati wetu sasa tumechukua serikali. Tunalala sisi tusikie venye mlikuwa nasikia mnatuambia ati ukabila ni mbaya. Uongo, ukabila ni mzuri. Si ati wataki Ruto, hapana. Hao watu wa Mount Kenya wataki Raila Amolo Odinga peke yake. Raila Amolo Odinga sahihi ajifanye tu akosana William Samoei Ruto, wote watarudi. Martha Karua alituambia walikula kiapo hadi wakakata mbuzi wakachinja, wakamwaga, wakakunywa damu. Ati Jaluo hata waiongoza kula kila mkule kila kitu, mchinje zingine, mkule mpaka ngozi. Tuko bwana, tuko serikali. Na wewe Jaluo mwenye nisikia hapa, Jaluo yote mwenye nisikia, usikubali kubebewa akili wewe. Jaluo mwenye nisikia hapa bwana, hakuna wenye makufa kutuliko hapa Kenya, na hakuna wenye najua maandamano kutuliko, hakuna wenye teseka kutuliko. So tusipime akili. Wewe bado unatumika. Ati unaenda maandamano kufanya nini? Ruto aende ndio, weka baba yako. Na bwana, hakuna mtu mjinga. Hakuna mtu mjinga. Ruto 10. Ruto 10. Ruto ni 10. Ruto ni 10. Ruto ni 10. Na atarudia. Ruto anarudia. Anarudia. Uhuru akafanya 10, hakuna maandamano. Kibaki 10, hakuna maandamano. Kwani nyinyi ni wakina nani? Endeni maandamano tuone. One Leggeh. Watu sio wajinga. Na mimi najua bwana, dunia mzima, dunia mzima, dunia mzima hakuna penye kuna wasomi kama Kenya.
Kweli.
Lakini wana media, nyinyi mama mnafanya kazi mzuri. Wa media, watu wa media, fanyeni tu kazi hivyo.